Ndege ndio usafiri pekee unaoweza kuiunganisha dunia kwa wepesi kwa karne hii. Ndege ndio usafiri pia unaoweza kukutoa nchi moja na kwenda nchi nyingine ya mbali kwa wepesi zaidi. Huko nyuma ya kipindi ndege hazijagundulika, watu walikuwa wakisafiri kwa kutumia siku nyingi njiani kwa njia za magari na meli. Wapo waliokuwa wakisafiri hata miezi mitatu kutoka eneo moja kwenda jingine. Lakini kwa sasa unaweza tumia masaa 10 kwenda eneo ambalo ungetumia wiki au siku 4. Hakika ndege zimesaidia. Lakini ukiachana na mazuri hayo ni kwamba pia ndege ndio usafiri unaoonekana wenye uhatari mkubwa zaidi. Ikiwa itapata ajali, basi inasadikika huenda ikaleta maafa makubwa na hata kulipuka kabisa. Hivyo ni nzuri kwa wepesi wa safari, lakini pia ni hatari ipatapo ajali. Wiki kadhaa tulikuletea taarifa ya ajali ya ndege kule India iliyoua watu wote kasoro mtu mmoja pekee, ambapo manusura huyo pekee aliibuka mjadala duniani kote. Na leo nakuletea taarifa hii ya ajali mbaya ya ndege iliyopelekea vifo vya watu takriban 27 mpaka sasa na majeruhi zaidi ya 88. Taarifa ni kwamba ndege ya F7BGI imepata ajali kwa kuanguka baada ya kupaa jioni ya siku ya Jumatatu kutoka uwanja wa ndege wa Kurmitola katika mji mkuu katika misheni ya kawaida ya mafunzo ya jeshi. Jeshi limesema kuwa ndege hiyo ilipata itilafu angani kimitambo. Saidur Rahman, msaidizi wa mshauri mkuu wa masuala ya afya, aliwaambia waandishi wa habari kuwa watu 27 wamefariki na 88 wamelazwa hospitalini wakiwa na majeraha ya moto. Serikali nchini humo ilitangaza siku za maombolezo huku bendera zikiwa nusu mlingoti na maombi maalum yakiendelea katika maeneo yote ya ibada. Rubani ni miongoni mwa waliofariki katika tukio hilo, huku jeshi likisema kuwa kamati imeundwa kuchunguza kilichotokea. Ajali hii inakuja wiki kadhaa baada ya ile ndege ya Air India kuanguka katika hosteli ya chuo cha matibabu huko Ahmedabad, India na kuua watu 241 kati ya 242 waliokuwa ndani na 19 waliokuwa chini katika maafa mabaya zaidi ya anga kuwahi kutokea katika muongo mmoja. Naitwa Teresia Alfred na hii ni chaneli yako pendwa ya Mseto Media. Asante.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.